Asante sana. Jothurwa untie, Kisumu oye, munaniona vizuri? Pale juu kwa reli munaniona vizuri? Nipungie mkono kama unaniona vizuri. Hapa katikati munaniona vizuri? Huku munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Kisumu leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja kwenye bunge la Senate. Nataka ugeukie mwenzako, nataka umwangalie kwa macho, umwambie kama umebeba tear gas, hii ndio masaa ya kutupa hiyo tear gas. Haya, asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Tuendelee tusiendelee? Watu wa tear gas tumewapea nafasi yao. Hawajatupa, si ndio? Tulikuwa tunangoja watupe tuzime hiyo kitu kama nyongi ya jana na tuendelee na mkutano. Mkutano wa Linda Mwananchi tulisema haiwezi kumalizika na tear gas. Manake sisi ni wanafunzi wa Baba Raila Amolo Odinga. Baba hakulea waoga. Kama wewe ni muoga, kama wewe ni muoga, enda nyumbani kwa mama yako bwana. Hapa ni wanaume tupu, si ndio? Kisumu oye! Nimewaambia mimi ni nani na nyinyi hamjaniambia nani. Ati nyinyi ni kina nani? Wacha nione kina Sifuna wako hapa. Asante sana, asante sana. Nataka nichukue fursa hii niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, hii ni mara yangu ya kwanza kurudi hapa Kisumu. Imepita ni miezi 6 tangu tumpoteze baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nilikuwa pale kwa stadium na nyinyi. Watu wengi walifikiria wakati mwili wa baba utafika Kisumu ati kutakuwa na fujo kama ile tuliona airport kule Nairobi. Lakini kwa sababu ya nidhamu yenu mlimsindikiza baba yetu kwa heshima. Nataka kama katibu niseme asanteni sana watu wa Kisumu kwa kuweka heshima. Jana vijana oye, jana ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuongea na bosi yangu kule Bondo, kwa sababu kuna maneno lazima ningemwambia akuwe wa kwanza kusikia. Tuendelee tusiendelee? Kisumu oye! Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino kwa sababu alituambia anataka kutuleta nyumbani Nyalenda, tuone mahali babu ametoka. Babu, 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 Babu ni ishara kwamba Mungu anaweza kukuinua kutoka mahali ukiwa chini akufikishe mahali. Angalia huyu kijana anatuambia mama yake alikuwa anauza chang'aa pale Nyalenda, saa hii anaenda kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Mungu ni mkuu, si ndio? Kwa Mheshimiwa Babu, sisi tunakutakia mema katika safari yako, hao watu wanakupenda. Lakini Kisumu oye, kuna watu walituambia hatuwezi kuingia Kisumu bwana. Na kwa sababu ngoja tu kidogo, kwa sababu wote wanatutizama katika runinga, wamejificha ndani ya choo, wamejificha chini ya kitanda. Nataka museme hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Msiposema na nguvu watasema ni Bungoma, ati hawa ni Wabukusu. Jothurwa untie. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Kwa sababu nyinyi ni watu wa heshima, nataka niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mulembe. Si mnajua mimi ni Muluya na nyinyi ni masemeji. Hata saa hii wananiambia tushawapiga bao moja pale Nyayo. Hebu confirm Osotsi. Bao ni ngapi ngapi? Sasa niko na ujumbe kutoka jamii ya Mulembe. Waluya wanasema watu wa Kisumu, asanteni sana kwa sababu baada ya ile kitu ilifanyikia ndugu yetu Osotsi hapa Kisumu, nyinyi ndio mlitambua wale wakora ambao walipiga Mheshimiwa Osotsi. Nyinyi ndio mlitambua wale ambao waliwalipa ili kufanya hicho kitendo.
Na nataka niwaambie hapa leo, sisi tumekuwa pamoja. Hata Mheshimiwa Raila Odinga ni mjukuu wa Nabongo. Hakuna mtu atakuja katikati yetu uhusiano ya jamii ya Mulembe na jamii ya hapa Luo Nyanza. Haitawezekana. Mimi Sifuna nimekuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Huu ni mwaka wangu wa 9. Nimetembea katika maeneo yote ya Luo Nyanza. Nimekuwa Migori, nimekuwa Siaya, nimekuwa Homa Bay, nimekuwa hapa Kisumu. Mumenipa heshima, mmenichukua kama mmoja wenu wakati huu wote. Hiyo heshima hakuna siku nitawakosea heshima mimi. Hakuna siku nitawakosea hiyo heshima. Kwa hivyo, jambo ambalo ningependa kusema hapa hii leo, mimi kama Sifuna, kila mtu siku hizi anasema ile kitu baba alimwambia. Na mimi pia nataka niseme leo ile kitu baba aliniambia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba aliniambia hakuna siku sisi kama watu ambao tunaamini kwa haki, sisi ambao tunalinda wananchi, sisi watu ambao tunajua kwamba maslahi ya mwananchi lazima iwekwe mbele, hakuna siku tutatembea na wakora kama Mheshimiwa William Ruto. Haiwezekani.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Yeah. Na baba aliwauliza, kwa nini mnaogopa bwana? Kuna watu walikuwa kwa darasa ya Raila Odinga. Ngoja tu kijana. Kuna watu walikuwa wanalala kwa darasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe kama haujaiva, toa jam, wachie wale watu ambao tulikuwa tunachukua notes tusonge mbele, si ndio? Baba aliwauliza, wewe unasema Ruto two term, nani alikuambia ODM haiwezi kutoa rais mwaka 2027? Who has told you?
Who told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Hey, who told you? Who told you? Who told you? Who told you? Who told you?
Who told you? Who
Who told you? Who told you? Asante sana DJ.
told you that ODM?
Wacha nimalize kwa kusema, muliniona tukiwa na baba pale KICC. Hiyo ndege ni Ruto anaangalia akiwa State House. Muonyeshe one term, one term, one term.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani?
Asante DJ. Asante DJ. Muliniona mimi Sifuna pale KICC tukitengeneza mkataba na chama cha UDA. Hiyo mkataba nataka niwaambie leo vile baba aliwaambia, mimi ndio niliandika hiyo mkataba. Naijua nje na ndani. Mnanielewa nyinyi watu? Tuliandika pale kwenye huo mkataba kwa sababu watu wa Kisumu ndio wamepigwa zaidi na polisi. Sisi tulikuwa tunaona polisi wanaingia kwa nyumba kule Nyalenda, wanatoa mtu bila hatia yoyote, wanampiga, wanamuua. Polisi wa Kenya ndio waliua mtoto msichana anaitwa Baby Pendo. Waliua, hawakuua. Tukasema ndani ya mkataba na MOU ya chama ya UDA, lazima wale ambao walifanya hiyo vitendo waende jela na familia ambazo ziliathirika zilipwe pesa. Pesa mumepata? Pesa mumepata? Tuliambia William Ruto baada ya kuandika huo mkataba, hatutaki vijana kubebwa ati kwa sababu umeandika kitu kwa Facebook. Wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang, wakaenda wakamnyongea ndani ya sel kule Nairobi. Na hiyo siku, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hiyo siku waliua Albert Ojwang, ndio siku Sifuna alitangaza kwamba huo mkataba hauna maana tena. Na hapo ndio shida zangu zilianzia. Shida zangu zilianzia hapo, wakaenda kunistaki kwa Raila, Raila akawafukuza. Wakakaa wakangoja baba yangu akufe. Siku ile baba alikufa ndio nilijua chuma changu kimotoni. Wakora wananiambia, Sifuna wewe ndio ulikuwa rafiki ya baba, enda umlete kutoka India. Mimi nimeingia ndege bila kujua jamaa wananichorea. Sisi tunaenda kuleta baba, jamaa wamekaa hapa wanaweka hila kuingiza Mheshimiwa Oburu kwa ofisi ya party leader. Mimi nikirudi na baba nakuta tayari wamefanya hiyo mabadiliko. Chama cha ODM kiko na katiba inasema tuitishe uchaguzi, Mheshimiwa James Orengo ajitangaze aseme anasimama kiti ya party leader. Tukutane na huyo Oburu. Mnaona nani atashinda hapo? Nani atashinda? Orengo ama Oburu? Party leader Marwa kuja. Party leader Marwa kuja hapa. Mheshimiwa Orengo.
Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Orengo, kwa niaba ya vijana wote ambao umetufunza siasa, kwa niaba ya vijana wote ambao umetulea, kama hatujawahi kukuambia, nataka niseme leo tukiwa Kisumu, asante sana kwa kutushikilia mkono, kwa kuheshimu maoni ya vijana, kwa kutufunza siasa, kwa kutuelekeza katika masuala ya kisheria, kwa kututoa katika ngori wakati watu kama Babu wameshikwa, wewe uko pale mstari wa mbele. Kuna wazee aina mbili. Vijana oe! Kuna wazee aina mbili. Kuna wazee wanazeeka vizuri ambao wanaelekeza na kulea kizazi kipya cha waongozi kama mzee hapa Mheshimiwa James Orengo, mpigie makofi. Alafu kuna wazee kama Atwoli, kama Oburu, kazi yao ni kufungia vijana mlango. Mnasemaje Kisumu? Mnasemaje? Waende wasiende? Waende wasiende? Mwisho, nimechukua muda mrefu. Mwisho kabisa, sisi tunaambiwa kule ngoja. Unajua, ndio kwa maana nimekuja mimi mwenyewe. Mumesema hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kuna kura ya Kasongo hapa Kisumu. Nionyesheni kwa mkono. Nani anasema one time Kisumu hapa? One time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Sifuna kuja hapa kwanza. Huyu Sifuna kama kijana mwenzangu. Leo tunataka, nimewasikiza. Leo tunataka tupatie Sifuna gift kidogo hapa. Comrade Orengo ndiye ampatie.
Halo? Halo? Jana Luanda Sifuna alinipatia kuku. Amekuwa mwanafunzi mzuri ya Raila Amolo Odinga na wakili shupavu na kiongozi shupavu. Nampatia Edwin Sifuna samaki ya kutoka Lake Victoria.
Haya. Asante. Asante. Asante, asante. Asante. Na tunakuongeza kuku hapa Mwami, nimejua wewe kama Mluya kama hujaona kuku tutakuwa tumekukosea sana. Ndio hii kuku ingoho. Asante. Haya. Sasa nataka tuendelee mbele. Osotsi kuja. Osotsi.